Habari za asubuhi na karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti kwa muktasari kupitia Media Wire Express, na leo ni Jumanne tarehe 14 Januari 2025, na mimi ni Joseph mwana wa Isangura nikiwa hapa kukujuza yale makubwa yaliyojiri kwenye magazeti ya leo hapa nchini Tanzania. Na hapa nikianza na uchambuzi wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, limepambwa kwa habari kwa muktasari iliandikwa Mbowe kuangamiza Chadema ni uhaini. Lakini pia aja na hoja kukosoa vihelele, shetani anayewaandama Lissu naye afunguka. Undani wa habari unaupata ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe umeandika mawakili wa serikali hatujui aliko Dr. Slaa. Undani wa taarifa hii pia unaweza kupata ukurasa wa tatu. CCT yakosoa utitiri vibali kwa wafanyabiashara, ukurasa wa 18 gazeti la Nipashe imeandika. Lakini pia kuna habari hapo imeandika Tanzania kutumia mkutano wa nishati kumaliza kilio cha umeme kufikia 2030. Ukurasa wa 8 gazeti la Nipashe, undani wa taarifa hiyo utaipata. Lakini pia tutamatishe kwa kuangazia hapa habari picha ambayo imeonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza katika mkutano mkuu wa baraza la vijana wa chama hicho, yani Bavicha, jana jijini Dar es Salaam. Na baada ya kuangazia yaliyoandikwa kwa muktasari katika gazeti la Nipashe, na hivi sasa tuangazie sasa iliandika katika gazeti la Uhuru. Uhuru ameandika kishindo cha mkutano CCM, CPA Makala anasema utakuwa na historia kutokana na maandalizi ya kisasa. Moja ya ajenda ni kumpata makamu mwenyekiti wa CCM bara atakayedumu hadi 2027. Na hapa wameandika nukuu ya katibu mkuu wa itikadi NEC anasema maandalizi yapo vizuri, tumejipanga kwa kweli, na yani wahakikishie wajumbe kwamba sekretarieti chini ya usimamizi wa katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi tunaendelea na maandalizi ya mwisho. Ni katika gazeti la Uhuru. Ndani wa taarifa hii unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Lakini pia Kinana ana mchango mkubwa, haya yamesoma katika ukurasa wa pili. Umeandika Kinana ana historia kubwa ya kuwa mjumbe wa kamati kuu kwa muda mrefu, nilikuwa mweka hazina na mjumbe wa kamati kuu, nimefanya naye kazi. Kinana amekuwa katibu mkuu wa CCM, anajua kazi kubwa anayoifanya akiwa katibu mkuu ni kupitia katika ziara kusikiliza kero za wananchi. Undani unaendelea kusoma ukurasa wa pili, kwa maana gazeti la Uhuru limepambwa na habari za Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna habari umeandika hapa, habari picha kimuonesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na balozi wa Japan aliyemaliza muda wake Yasushi Misawa Ikulu jijini Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo ameandika mambo ya ndani mguu sawa, huku vitambulisho 31,000 kuchapwa upya, magari 150 ya zimamoto kununuliwa, kampeni yaje kupambana na wahamiaji haramu. Lakini pia kuna habari umeandika Kabudi yataka wanahabari kuandika maendeleo, ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari umeandika shule yafungwa ghafla, muhula wa masomo ukianza, ukurasa wa 7. Ikumbukwe siku ya jana shule zilifunguliwa, lakini hapa umeandika shule yafungwa ghafla, muhula wa masomo ukianza. Undani wa taarifa unayoipata katika ukurasa wa 7. Mbowe aomba nyufa, mifarakano Chadema kuzibwa. Lakini pia wameandika wafanyabiashara Afrika Mashariki wavutiwa kibiashara saa 24, ukurasa wa 3 pia umeandikwa kwa taarifa hiyo. Wasichana 10,239 waliokatisha sekondari warejea masomoni. Na sasa gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa imeandikwa uchaguzi Chadema panachimbika, hapa ikionyesha habari picha Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mwenyekiti wa sasa wa Chadema Mheshimiwa Mbowe, hapa wakiwa wamepeana mkono akiwa na tabasamu kubwa. Lakini wameandika shughuli ya Hanza Bavicha, huku Mbowe na Lissu wakitoa msimamo, wajumbe Bavicha wakomaria posho, hatua kwa hatua kilichotokea. Lakini pia kuna habari hapa ukurasa wa 3 umeandika polisi waliamsha magari mabovu ya shule ya Sakwa. Na tutamatishe kurasa za mbele siku ya leo kwa habari kupitia gazeti la Mwananchi umeandika viongozi wa dini wataja mambo ya kuzingatia dira 2050, ukurasa wa 16 gazeti Mwananchi umeandika hapo. Sasa tuangazie yale yaliandikwa katika kurasa za nyuma za magazeti haya. Na gazeti ukurasa wa nyuma Nipashe umeandika Fadlu sasa taka ukinara wa kundi, Simba ikitinga robo fainali ya 6 ndani ya miaka 7, Chemaron aomba radhi.
Lakini pia Lamovic arudi na dawa MC Alger, ni habari pia imeandikwa katika gazeti la michezo la Nipashe. Na tukiangazia Uhuru michezo ameandika Simba kubeba zaidi ya shilingi bilioni 1 CAF. Lakini pia ameandika habari hapa, naibu waziri mkuu mgeni rasmi kongamano la wadau CHAN na AFCON. Lamovic aipiga hesabu kali MC Alger, ni habari pia imeandikwa katika gazeti la Uhuru michezo. Sasa tutamatishe kwa gazeti la Mwananchi, yani Mwanasport. Mwanaspoti kwa siku ya leo ameandika njia hii hapa, Lamovic apiga mkwara awataja mastriker. Lakini pia ameandika gazetini hapa, ameandika mabao Simba yana kitu. Mabao ya Simba yana kitu, Operation Rwanda yaibua inshu, nidhamu yatajwa. Unaweza kusoma undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 15. Na kwa uchambuzi huu wa magazeti ya leo tunahitimisha kipindi chetu kwa leo cha chambuzi za kurasa za magazeti kwa muktasari. Ndio nakushukuru kukuwa nasi na kufuatilia Media Wire kwa umakini zaidi kwa yale makubwa yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Usikose kuungana nasi tena kesho kwa uchambuzi mwingine wa kina wa magazeti hapa hapa Media Wire Express. Mimi ni Joseph Isangura, nikutakie siku njema na mafanikio tele. Tukutane kesho.